Studies zimefanyika, wenzetu South Africa wanachimba chuma, Egypt wanachimba chuma, Libya wanachimba chuma. Sasa studies zimefanyika, wenzetu South Africa wanachimba chuma, Egypt wanachimba chuma, Libya wanachimba chuma. Sasa studies zimefanyika, wenzetu South Africa wanachimba chuma, Egypt wanachimba chuma, Libya wanachimba chuma. Sasa
Ndo kama hivyo Libya wanachumba chima. South Africa wanachumba chima. Basi ndio hivyo mtazamaji. Huyo ni Engineer Ezra John Chiwelesa ambaye ni mbunge wa Biharamulo Magharibi. Engineer ndio tupo naye studio leo, tutakuwa na mazungumzo naye mengi, lakini pia tutataka kufahamu ilikuwaje, ilitokeaje ulimi ukateleza kwa kiasi hicho, ni kitu cha kawaida au nini kilitokea?
Chimba chumbi. Yeah.
Engineer Ezra yeye ni mhandisi wa mitambo kwa taaluma, Mechanical engineer, lakini vile vile yeye ni mtaalamu wa masuala ya masoko.
Mechanical engineer.
Amefanya kazi hiyo kwenye mashirika au makampuni kadhaa akiwa mshauri au mtaalamu kwenye masuala ya masoko, au tuseme alikuwa kama sales manager. Lakini vile vile kitu cha kufurahisha zaidi, Engineer Ezra yeye pia amewahi kufanya kazi kama mhudumu wa ndege, yani amekuwa kwenye ile cabin crew kwa muda fulani baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha sita. Sasa engineer tuko naye hapa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo
Karibu, karibu sana mheshimiwa.
Asante, mambo poa tu.
za tulionana mara ya mwisho kwenye msiba wa hayati JPM na ukatufanyia hisani kubwa sana.
Mara kabisa.
Tulikosa sehemu ya kulala pale hapa panaitwa Chato, ukatuambia mnaweza kulala Biharamulo, kuna nafasi pale ya kulala.
Ndio. Chato ya.
Kwa hiyo team tukasafiri mpaka Biharamulo, tukakuta engineer umetufanyia logistics zote pale, tukalala raha mustarehe. Tunakushukuru sana, wewe ni mkarimu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Lakini nimejaribu kukufuatilia kama ambavyo nimeeleza hapo awali kwamba umefanya vitu vingi sana. Umekuwa mhudumu kwenye ndege, kwenye shirika letu la ndege la ATCL, lakini umekuwa sales manager kwenye baadhi ya makampuni. Lakini vile vile ni mhandisi wa mitambo.
Ndio.
Lakini katika huko kote ulipopita, leo hii wewe ni mbunge, yani umejikita kwenye siasa, umegombea ubunge na umeshinda, umekuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo ukimtoa kigogo pale kwenye lile jimbo.
Ndio.
Hebu tupitishe kidogo kwenye historia kako kamaisha mpaka kufika kwenye kuwa mwanasiasa.
Karibu.
Asante sana. Okay, labda niseme kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi. Maana bado tunaitwa Magharibi kwa sababu mwanzoni ilikuwa Chato ni mashariki, sisi ni magharibi, kipindi tuko wilaya moja. Lakini Chato walivyojitenga wao wakabadilisha jina sasa, ilivyokuwa wilaya ya Chato na jimbo likabadilika likawa Chato. Kwa nadhani na sisi kwa sababu tumekuwa na magharibi bila mashariki, we hope na sisi tunataka tuombe this time magharibi iondoke ibaki Biharamulo peke yake.
Ibaki Biharamulo.
Sasa mara nyingi watu wamekuwa wanauliza magharibi kuna mashariki? Sasa unasema mashariki ni Chato, Chato ilishajitenga na imekuwa wilaya.
Yeah.
Ndio.
Labda hapo ndo ninapoweza kusema, lakini historically mimi nimezaliwa Biharamulo, nikasoma shule ya msingi Umoja pale Biharamulo mjini. Baadaye Mwenyezi Mungu akanisaidia, nilipomaliza darasa la saba nilifaulu moja kwa moja kutoka nje ya wilaya. Kwa hiyo nikawa nimechaguliwa kwenda Bwiru Boys Technical Secondary School.
Oh, safi sana.
Ya mwaka 96 ndo nilianza form 1 Bwiru. Nadhani na PJ9 ni Bwiru product.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo tuko hapa vijana wa Bwiru Boys wawili hapa. Kwa hiyo nimemaliza Bwiru Boys.
Mmeanza mambo yenu ya kunitenga eh?
Hatuwezi kutenga.
Subiri, subiri kidogo, wewe ulikuwa na nape jana.
Aha.
Hatuwezi kutenga. Kwa hiyo nilivyochaguliwa kwenda Bwiru ndipo safari yangu ya uhandisi ilipoanzia.
Aha.
Kwa sababu Bwiru ilikuwa ni technical school. Kwa hiyo unavyoingia tu pale combination ni moja, ni PCM tu. Kwa hiyo ukishindwa physics, chemistry na hesabu, maana yake ile shule sasa wewe safari yako imeisha.
Imekushinda.
Kwa sababu utamaliza form 4 huna pa kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimefaulu vizuri form 4, nikaenda Old Moshi form 5 na form 6. Baada ya kumaliza form 6 mwaka 2002, nakumbuka kipindi kile tulikuwa tukimaliza form 6 unasubiria mwaka mzima uweze kwenda chuo. Sasa wakati ule hapa katikati kipindi tumaliza form 6 kukawa kumetokea nafasi za cabin crew ya Tanzania. Na by then ndo shirika la Tanzania lilikuwa limebinafsishwa wakati wa Rais Mkapa wanabinafsisha mashirika ya umma, likawa limechukuliwa na wale watu wa South African Airways Express.
Ndio.
Kwa hiyo nikaomba nafasi.
Nilivyoomba nafasi kwa sababu zimetangazwa, watu walikuwa wengi, watu zaidi ya 300 nakumbuka. It was the first time naenda kwenye interview, sijui chochote. Yaani umeomba tu kama kijana, unaona sasa nipo, acha niombe.
Umeona kuna fursa.
Ehe, ni fursa. Kwa hiyo nikaomba nafasi, nakumbuka tukaenda ile, tukawa shortlisted kwa ajili ya oral interview. Nakumbuka nimefika kwenye interview, yule mzungu ananiuliza, wewe mbona una division 1 alafu seem that results zako ni nzuri, mbona unataka hii kazi? Nikamwambia sasa hii kazi kwani natakiwa watu ambao wana akili, nadhani mimi nikipata nitaweza, nimefaulu vizuri, kwa hiyo na opportunity ya mimi kuweza kusaidia.
Ambao hawajafaulu.
Kwa hiyo tukafanya process, ilikuwa ndefu kutoka watu 300 na tukaja tukaishia watu 17. Kwa hiyo tukawa tumeajiriwa pale kama cabin crew, nimeanza kazi ya Tanzania, lakini nimefanya kazi mwaka 2003 sasa majina yakawa yametoka kwenda chuo. Yalivyotoka kwenda chuo nikakuta nimechaguliwa kwenda engineering kama ambavyo nilikuwa nimesema mimi tangu mwanzo ni PCM. Kwa nilivyoona ile nafasi, I was young by then na nini, iliniwia ngumu. Unajua umeshaanza kushika hela. Na by then tulikuwa tunasafiri sana South Africa, wapi, yani hizi nchi tumezunguka zunguka, hizi ndo kazi sasa. Umepelekwa training South Africa, tumekaa mwezi mzima. Kwa hiyo tulivyorudi hapa, yani unawaza sasa wewe bado ni mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni decision ngumu sana kuifanya.
Kuamua kwenda chuo.
Ehe, lakini nikasema hapana. Yani kuna roho tu, niseme ni roho wa Mungu aliniingia, nikasema no, if I'm not doing it now, sitapata nafasi nyingine tena ya kufanya.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ikabidi mimi niombe na nikaomba ushauri. Kwa hiyo nilivyoomba ushauri ofisini, nakumbuka by then alikuwepo hayati Alphonse Mkinga, ndo alikuwa HR manager. Tulikuwa tunaenda South Africa huko kwenye ndege, nikaongea naye mle ndani, afu baadaye nikaomba appointment kwenda ofisini, nikamueleza mimi nimechaguliwa kwenda chuo. Kwa hiyo naomba nipate utaratibu ili niende chuo nikasome. Akaniambia hatuwezi kukuruhusu kwa sababu ndio investment kubwa imefanyika kwako.
Du.
Kwa hiyo nadhani the best way uombe ku resign.
Kuresign.
Mimi nikasema nitaomba likizo bila malipo, alafu nyie ndo mnijibu. Yaani nyie ndo mniambie mimi ni resign. Kwa hiyo nikaomba likizo bila malipo, wakasema haitawezekana, niende nikasome. Nitakavyomaliza kukiwa na nafasi nyingine watanipa based on my qualifications. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nikaenda nikasoma. Na sasa engineering naenda kuisoma tukiwa mwaka wa 4 pale tukawa tunasoma na kozi ya aircraft engineering pia. Profesa Mshoro ndo alitufundisha. Kwa hiyo na chuo tena nikapata mambo ya aircraft. Kwa hiyo nimemaliza nikarudi ya Tanzania, wakawa wameniajiri tena kama development engineer. Kwa hiyo nimefanya kutoka ukabini crew nikarudi engineering pia.
Okay.
Kwa hiyo nikawa development engineer ya Tanzania. Kwa hiyo nimekaa pale nimeendelea na kazi. Baadaye sasa kwa sababu ya kutafuta fursa ndio nikawa nimepata kazi kwenye viwanda.
Kabla hatujaenda kule kwenye viwanda, tukibaki hapa, wanasema mara nyingi sana kuna baadhi ya kazi kama hizo kuwa cabin crew, unakuwa kama kuna safari ambayo unaitazama mbele. Yaani kwamba unasema ili nifike kule kuna daraja ambalo unatakiwa kulitumia, na hili daraja ndo unalitafuta sasa kwamba hili daraja litanivusha kwenda kule. Tunajua kwamba ulichokuwa unasoma ulijua kwa namna yote utaenda kuwa engineer. Lakini lengo lako la kwenda kufanya kazi hii ya uhudumu kwenye ndege, ulikuwa unalenga kwenda mbele au ulikuwa ndo akili yako unasema hapa nimefika?
No, ndio maana nimesema nilivyoona ile fursa nikasema let me grab it. Lakini baada ya kuingia na kozi ambayo nilikuwa naenda kusoma nikasema no, unajua ukishaingia kwenye shirika, kwa mfano nyie hapa kuna watu mko kwenye utangazaji, kuna watu wengine wako kwenye mambo ya IT, kuna watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukahama kutokea hapa ukaenda sehemu nyingine. Kwa kwangu baada ya kuwa nimeingia kwenye shirika nikaona no, it's an opportunity.
Ndio.
Pamoja na kwamba naenda kusoma engineering, bado nikajitahidi kusoma vitu vingi vya aircraft. Nimesoma hata kozi nyingine za UK aviation na nini za engineering aircraft types. Kwa kidogo nilisoma soma vitu vingi na nilikuwa najitahidi kwa sababu ni kitu nilishaingia, nikawa nataka hata nikirudi upande wa engineering I can do something better. Kwa hiyo kidogo nilikuwa confident pale na nimefanya fanya vizuri kidogo.
Okay. Sawa, umetosheka kidogo na historia kake.
Nafikiri iko vizuri.
Baada ya hapo ukaenda kwenye makampuni mengine ambayo sio ya kiserikali ukafanya shughuli, si ndio?
Kwa hiyo nimekuwa huko private, nimeingia kama mechanical engineer kwenye viwanda, baadaye nikatoka nikaingia sales. Kampuni kuja kuipata nikawa nimeajiriwa kama, nilianza kama sales engineer lakini nikapewa opportunity. Nakumbuka by then ninaenda kuajiriwa pale nilikuwa na mikataba kama minne. Siku naenda pale nakumbuka nilikuwa nimepata kazi Tanga Cement, nilikuwa nimepata kazi Tanarec Arusha, nilikuwa nimepata kazi North Mara.
Kwa hiyo nimeenda kwenye interview hapa nikiwa na mikataba kama minne hivi.
Yaani tayari wewe naye jamani wewe. Yaani tayari una kazi tatu lakini still ukaendelea kutafuta nyingine.
Yani sasa kwa hiyo hii ya hapa, no, I wanted to stay here kwa sababu nilikuwa na baadhi ya malengo yangu ya kwamba nikibaki hapa I want to do 1 2 3 4, nikibaki da.
Ukibaki daa manake.
Kwa hiyo nilivyopata hii nafasi na aliyekuwa ananiajiri kwenye interview, kwa sababu nilikutana mwenye kampuni nikamwambia mimi plan yangu ni 1 2 3 4. Kwa hiyo naye baada ya kuniona nadhani nilivyoingia pale alinipa opportunity. Kwa hiyo alinipa nafasi.
Na ulimwambia una mikataba mingine mitatu?
Ananimuonyesha.
Ulimwonyesha?
Nikamwambia hapa, hii hapa na ofa.
Kwamba wewe unasemaje?
Ila kwa sababu I want to
Mimi mitatu hii hapa.
Hii hapa. Kwa ile nikaa nimepata opportunity na akaniamini kwa sababu the best thing was to be trusted. Kwa alivyoniamini akanifanya nikawa kama mshauri.
Okay.
Kwa hiyo niliweza kupabadilisha pale tangu nilivyoanza pale mpaka nikawa na grow, na nimekaa kampuni moja kwa miaka 15 sikuwahi kuhama tena.
I say?
Aha. Kwa hiyo ulivyotoka pale kwenye PJ kabla sijakupisha.
Mimi na bado nakusikiliza. Mimi nawasikiliza.
Ulipotoka pale ndio ukaenda kugombea ubunge. Na ninavyojua kampuni ulikuwa unafanya kazi, kwa utafiti wangu mdogo ambao nimeufanya, pale wanalipa mshahara almost unafanana na mshahara wa ubunge. Ni nini kilikupeleka kwenda kugombea ubunge ukauacha hapa mshahara mnono sana ambao unaupata? Nini ambacho kilikupeleka?
No, unajua labda niseme kitu kimoja. Ubunge ni utumishi, sio kazi. Mimi kwa level yangu ambayo nimefanya kazi for almost miaka 15 sehemu hiyo hiyo moja, kidogo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeshaviadapt kama mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sikuwa kwenye level ya kwamba ninaanza maisha, nilishapiga ka step fulani kadogo kwa ajili yangu. Lakini kitu ambacho kimekuwa kinaniumiza, mimi nyumbani ni Biharamulo, sina nyumbani kwingine.
Ndio.
Nikiitaja Biharamulo hapa, walio wengi hawaijui Biharamulo. Hata nimeingia bungeni wakati ule, of course najaribu kusocialize na watu, wakaniuliza ni mbunge wa wapi? Nikiwaambia Biharamulo, mwingine ni mbunge yuko pale. Lakini Biharamulo ndo wapi? Kwa hiyo I have to start mentioning Chato kwa sababu alikuwa anatoka hayati Rais Magufuli. Umalize kumwambia mtu umwambie Chato, unajua Chato? Chato ilikuwa Biharamulo baadaye Kamegwa. Sasa mentioning Biharamulo it was like you are making a history with someone. Au uanze kutaja unajua mkoa wa Kagera, Bukoba unaijua? Unaanza kutaja wilaya zote 8 za mkoa wa Kagera afu na yenyewe ndio uichomeke huko.
Ndio uingize hapo.
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza. Na kwa sababu kazi niliyokuwa naifanya ambayo nimefanya nayo mwisho, nimehusika na miradi mingi sana kwenye nchi. Kwa hiyo ni kwamba imenisaidia nikazunguka sana sehemu nyingi za Tanzania. Nilikuwa na dili na miradi ya maji na nini kwenye design na nini. Kwa hiyo nimezunguka sana nchi hii. Sasa nilikuwa nikienda, unaenda sehemu nyingine unaona huku mbona kuko hivi? Ukienda nyumbani wewe unaona kuko hivi. Nikasema hapana, kama nitapata nafasi. Kwa sababu sasa hii kunakuwa na nia, alafu kunakuwa na kupata nafasi. Nikasema kama nitapata nafasi, watu wakaridhia na chama kikaridhia na wananchi wenyewe, acha na mimi niwe sehemu ya mabadiliko.
Kukuridhia wale. Ndio.
Kwa hiyo hilo ndo lililo nisukuma, nikawa naona nyumbani mbona kuko hivi, nikaenda sehemu nyingine kuko hivi. Kwa hiyo ile sikutaka tena nianze kujiangalia mimi kama mimi, nikaona ene kama ni Mungu ameshanijalia hiki kidogo nilicho nacho, hata huko mbele atanipa tena. Acha na mimi nitoe nguvu zangu kwa ajili ya kutumika hapa kuliko kuwa sehemu kabisa kabisa, kuliko ile kuwa sehemu ya walalamikaji kila
Kwa hiyo sauti ya Mungu ilikuja ndani. Sauti ile ndani.
Sasa Mheshimiwa Engineer Ezra,
wakati. Naam, ndio pija.
ubunge ni utumishi kama ulivyosema na kunukuu.
Ndio, ndio.
Na kama Kija alivyokuwa anazungumza kwamba umefanya kazi kwenye makampuni ambayo ni makubwa.
Ndio.
Na obvious ukishatamka jina la kampuni moja hapa, unajua da wale jamaa huwa ni watamu. Yaani kuna watu wanatamani kufanya kazi katika maeneo wakimaanisha kwamba pale kuna green pastures.
Sawa.
Kutam kutam.
Yaani ukatoka kule ukaenda kwenye utumishi. Unajua utumishi sawa ni sawa na wito of course, lakini mimi naamini labda kuna nguvu fulani hivi ya ushawishi.
Ndio.
Tuliacha hilo, unaweza ukalijibu ukipenda. Lakini baada ya kuingia sasa, maana umetoka kule sasa, kila mwisho wa mwezi mzigo umeingia, allowance imeingia na nini imeingia, ubunge ndio hivyo kama tunavyoelewa. Maisha yako yalikuwa katika status gani baada ya kutoka kule na kwenda sasa kwenye utumishi ambao ni ubunge? Maana tunataka kuzungumzia ubunge na nini, yaani tuangalie tu aspect nyingine za maisha baada ya kutoka kule kuja huko. Vipi ilikuwaje?
No, mimi labda niseme kitu kimoja.
Changamoto na vitu kama hivyo.
Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu ninapokuwa kazini nilikuwa na dili mimi na familia yangu na ndugu wa karibu. Mimi nimekuwa sana mtu wa makanisani. Nimetoka kwenye familia ambayo ni ya dini. Nimekuwa kiongozi wa UKWATA nikiwa Bwiru.
Nimekuwa mwenyekiti wa UKWATA wa Bwiru. Kwa hiyo maisha yangu yote mimi ni kama nimeyatoa kwenye kumtumikia Mungu zaidi. Na hata makanisa ambayo nimekuwa nasali hapa, hata Biharamulo, sadaka yangu inaongea kwenye makanisa ambayo nimekuwa naabudu. Kwa hiyo sehemu kubwa ambayo ilikuwa ni familia, ndugu na kumtolea Mungu kwenye makanisa, kama kuna ujenzi na nini hivyo. Kwa hiyo baada ya kutoka nikaingia huku, kwa upande wa familia unaanza kuwa mbali na family, kwa sababu maisha ya wabunge kwa sehemu kubwa ni almost miezi 8 tuko Dodoma kwenye vikao. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana hawaelewi, kwa sababu bunge la bajeti linakula karibu miezi 4 ukiweka na kamati.
Minne hao.
Na hapo kipindi hicho yote yanaendelea, tuna mabunge mengine matatu ambayo yanakula mwezi mmoja mmoja. Na hapo labda ukute hujaingia kwenye majukumu mengine ya kibunge ambayo labda saa nyingine spika anakuchagua unatumwa. Kwa mfano saa hizi mimi niko hapa sijaenda jimboni kwa sababu tuna kikao cha wabunge wa nchi za Jumuiya ya Madola tunakianza leo mchana saa 7 za UK, na mimi nimechaguliwa na spika kuwa mmoja wa wahudhuriaji.
Hapa Dar es Salaam. Okay.
Kwa hiyo nitakuwa hapa mpaka saa 2 usiku, saa 10 mpaka saa 2 usiku. Zinaanza saa 7 kule UK, masaa 4 kila siku. Kwa hivyo vitu vyote unakuta kipindi wenzako labda mko huku kwa wananchi, kuna shughuli nyingine za kibunge ambazo mnaendelea nazo. Kwa sehemu kubwa una miss family kwa sababu hupati muda wa kukaa na familia.
Na hapo hapo familia imeongezeka tena wale wananchi.
Na familia sasa una familia kubwa ambayo imeongezeka na watu wana shida kweli. Hatusemi kwamba we are giving them money, lakini even a word of comfort. Huwezi kupata pesa ya kuhudumia kila mtu.
Ndio.
Lakini there are times unakuta mtu ana shida na ile ni shida genuine, unamsaidiaje yule mtu? Ndio maana sasa kwa mfano kwangu mimi nilichofanya jimboni, imebidi nione sometimes mtu anafiwa, hawezi hata kuondoa mwili pale hospitali akaupeleka. Unajua mtu ambaye ameshafiwa ni vijijini kule, sisi kwetu tunajua mazingira ya kwetu.
Yeah.
Kwa wakati wa kampeni nilivyokuwa nazunguka nikaona mazingira yale, ilibidi niweke gari pale. Kwa hiyo nimeweka gari kama zile za Zanzibar chai maharage, at least kama mtu amepata msiba iweze kuingia. Kwa sababu ukiweka gari za kawaida sehemu nyingine vijijini zaidi
Yeah.
Haiwezi kufika.
itashinda kufika. Kwa hiyo na hiyo gari afu na Land Cruiser hardtop iko pale. Kwa hiyo zile zote zimekuwa zinanisaidia kuweza kufanya movement za jimbo. Mtu anapokuwa na shida tuweza tukamsaidia hapa, tukafanya hapa.
Kusaidia mambo madogo madogo.
Ehe. Kwa hiyo yote hiyo ni gharama ambayo inabidi uinvest kwa ajili ya watu ambao labda kesho au jana ilikuwa kwa ajili ya familia, lakini sasa leo unajitoa kwa ajili ya watu. Ndio utumishi wenyewe huo tunaosema. Angalau hata mimi nikikaa nikikuta ndugu zangu wanalia, niseme ene nalia nao na mimi. Siwezi kugusa kila mtu, lakini kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili. Na niseme labda kwa upande wa Biharamulo, mimi kwa mfano wakati ule wa kampeni, mmesikia hapa mambo ambayo mama aliyafanya kwenye masuala ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Ndio.
Biharamulo ni sehemu ambayo ilikuwa na shule shikizi nyingi, zile satellite schools zilikuwa ziko nyingi sana. Kwa hiyo nimezunguka kwenye jimbo nikaona, kuna mimi target ya kwanza ambayo nilijaribu kuifanya baada ya kuingia, nikawaza kwamba kama watu wetu hawatapata elimu, maana yake tutaendelea kubaki kule kule. Elimu ndio inayotutoa. Mimi leo niko hapa ambaye nimezaliwa Biharamulo nikapata nafasi hizo kama ulivyokuwa unanihoji, kwa sababu tu nilipata nafasi ya kusoma.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi uchungu ambao nimekuwepo nao kwa watu wangu na kwamba tutengeneze shule, watu wetu wapate nafasi ya kusoma. Wanapopata nafasi ya kusoma, najua kila mmoja atakumbuka nyumbani, ataenda atajenga nyumbani, ataenda atajenga wapi, ile itasaidia kufanya maendeleo. Sasa mimi nakumbuka nimejenga Biharamulo kabla ya kujenga sehemu nyingine yoyote ile. Yaani nyumba yangu ya kwanza kujenga, hata Dar es Salaam sikuanza kujenga, nilianza kujenga nyumbani kwanza. Nikasema nikiweka alama nyumbani huku kwingine kutakuwa kurahisi zaidi. Kwa hiyo tukipata vijana waliotoka pale wakaenda wakasoma wakaanza kufanya maendeleo nyumbani, they have reason ya kurudi nyumbani, wakaona hiki hakipo kama mimi nilivyoona.
Yeah, kabisa.
Si umewekeza kule?
Ndio.
Ukiwekeza kule lazima kitakufanya urudi, wazazi wako kule, ndugu wako kule, na umewekeza. Itakufanya urudi nyumbani. Si kufanya ukarudi nyumbani, unaanza kupata uchungu na matamanio. Hii nafasi ya ubunge unapewa na watu. Mimi nipo leo, kesho itabidi nitoke aingie mwingine. Na atakayeingia naye atafanya, kesho ataingia mwingine, lakini tuwe na reason ya kutufanya twende tukaone. Tunajifunza huku duniani, alafu tukijifunza huku duniani turudi nyumbani tukafanya.
Sawa, Mheshimiwa Engineer Ezra, kwa umri wako unaonekana bado una nguvu kazi ya kutosha, na nafikiri ni tumaini jipya kwa Biharamulo Magharibi mnavyoita hivyo, kabla hata mashariki haijakata au Biharamulo kamili.
Naam. Ndio, ndio. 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 Biharamulo kamili.
Ukiangalia historia ya jimbo la Biharamulo Magharibi kwa muda mrefu sana lilikuwa limeongozwa na watu wazima wazima, watu ambao umri umeendaenda.
Ndio.
Kidogo hata kidogo inakuwa inaleta mashaka katika movement. Unajua movement na energy ni vitu ambavyo vinategemeana sana.
Sawa.
Wewe ni kijana mdogo na ukiangalia siasa za Biharamulo Magharibi ni siasa ambazo kidogo ni ngumu, sitaki kuzungumza sana lakini ni ngumu kidogo kwa sababu ukiangalia hata kabla hata Chato haijagawanyika pale kulikuwa kuna shida shida.
Ndio. Ni ngumu. Ni ngumu.
Naona hata hayati mwenyewe kidogo ilitikisa tikisa.
Panahitaji msuli.
Msuli.
Vijana katika taswira wanayokuona wewe sasa hivi ya umri wako ulivyo, unafanana na wao. Tumaini lao likoje? Yaani jinsi unavyozungumza nao kutokana na historical background iliyokuwepo ya masuala ya politics, mambo ya ubunge na vitu kama hivyo. Ukizungumza nao wanasemaje? Sijui kama naelewa vizuri. Yaani tumaini lao liko vipi baada ya kukupata wewe kama mbunge?
Nimeelewa. Nashukuru sana PJ. Labda mimi niseme jambo moja. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu nimekuwa mbunge Biharamulo sijawahi kujuta. Sijakutana na frustration yoyote ile. Mimi vijana wamenipokea vizuri na ninaishi nao vizuri. Unajua Biharamulo ni jimbo ambalo limeongozwa na opposition pia. Unapokutana na mbunge ambaye kwake hakujawahi kutokea CCM ikashindwa, kikaingia chama kingine, yeye anakuwa na historia tofauti.
Ndio.
Sisi tumeongozwa na TLP, walikuwa na mbunge mmoja tu pale na alikuwa wa Biharamulo, marehemu Mzee Kabuye.
Festus.
Tumeongozwa na Chadema pale, marehemu Dr. Mbasa. Kwa ni kwamba ni jimbo ambalo limeshakuwa na mchanganyiko wa uongozi wa vyama tofauti.
Ndio.
Lakini nashukuru kwa kweli, frankly speaking, uchaguzi ulikuwa mgumu na pressure ilikuwa kubwa, uchaguzi 2020. Na hasa baada ya history labda ya mbunge aliyekuwa amepita wa CCM. Kwa hiyo mimi kwa mfano kampeni zangu zilikuwa ngumu zaidi kwa sababu ilibidi nipate punches za mtangulizi wangu. Lakini baada ya kuyakilia yote yale na kampeni zikaisha na uchaguzi tukashinda, nimepata reception nzuri sana. Baadhi ya kata ambazo zimekuwa ngumu, vijana wamekuwa wananipa ushirikiano mkubwa sana, hata kwenye magrupu wengine watasema mambo ya vyama tuweke pembeni, huyu ni kijana mwenzetu, tumsupport, tufanye maendeleo. Ndio statements ambazo nimekuwa nazisikia. Sometimes hata mtu akileta vitu vya vyama, unaona vijana wanashambuliana wenyewe. Kwa ile pale imeni encourage, nikaona kwamba eneo, na mimi sipendi sana kuongelea mambo ya vyama kwa sababu tuko kwenye kufanya maendeleo. Ukishachaguliwa unakuwa mbunge wa wote.
Ndio.
Na rais akichaguliwa anakuwa rais wa wote.
Wote.
Kwa ile inasaidia kwamba tuweke ushirikiano, tujenge. Yule anayetaka kushiriki anashiriki, asiyetaka kushiriki huwezi kumlazimisha. Lakini ninachosema kwamba reception ni nzuri, tunafanya maendeleo. Labda sasa hapo kama umenichomekeana hilo, niseme kwa nini reception inakuwa nzuri. Reception inakuwa nzuri kwa sababu niseme kwanza, nichukue nafasi hii kumshukuru sana rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sisi watu wa Biharamulo wametufanyia mambo makubwa. Mimi kama mbunge najivunia kwamba maendeleo yanayofanyika Biharamulo ni makubwa na kwa muda mfupi hatukuwa tumeyaona, pamoja na involvement zangu mimi, lakini siwezi kufanya bila serikali kuu.
Ndio.
Na kama serikali inashusha miradi ya maendeleo inayoenda kugusa watu, inayoenda kugusa watu, kwa sababu kuna kuona vitu halafu haviwagusi watu wako, unavisikia.
Watu.
Ile pale ni mbaya, kila mmoja analalamika. Lakini leo tumeona kwa mfano kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa vya sekondari, mimi nilivyoingia tulikuwa na shida. Kumbuka watoto wale wanasoma ni wengi, lakini hawana vyumba vya madarasa. We ni mbunge huko pale, inakuwa inaumiza.
Na kama vipo ni chakavu
Kama vipo ni chakavu na ni vichache. Leo wamejengewa vyumba vya kisasa. Sisi kwa mara ya kwanza unapata zaidi ya bilioni 3 zinaingia tu kwenye miradi ya shule.
kwa ajili ya shule.
Nimepata vyumba 91 vya sekondari, bilioni 1 na milioni 860.
Oh.
Nimepata vyumba 68 vya shule shikizi zile ambazo nilikuwa nazisema, bilioni 1 na milioni 360. Ukija ukaangalia yote hiyo ni karibu 3 point something billion. Hazikuwahi kuingia pale na zile zimetawanyika vijijini. Maana yake mafundi ujenzi wamepata kazi na ile ile ikibaki pale inazungukia pale. Sasa kikubwa ambacho tunaenda nacho sasa hivi ni kujaribu kutafuta miradi ambayo itaweza kutusaidia pale to attract investors, ili tuone kama kuna watu wanaweza wakawekeza pale. Kwa hiyo ndio maana tuna mpango kwanza wa kuvuta maji ya Ziwa Victoria. Iko na mkakati ulikuwa unaendelea. Tukipata maji pale, hata mtu ukimwambia ajenge kiwanda kwa sababu ana uhakika kwamba maji yapo, he can invest.
Maji hapo.
Kwa sababu shida kubwa ambayo tumekuwepo nayo kwa sehemu kubwa ni kwamba kama mishahara ya watu iliyoko pale ni shilingi milioni 500 wanaolipwa halmashauri, wewe ukianzisha biashara mpya mnagawana ile milioni 500 iliyoko pale. Halafu kumbuka wale ni waajiriwa wengine wanazituma kwao zinaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo inakuja ukuta uchumi unakuwa mdogo. Yaani ili wewe uanzishe biashara, mimi jirani yako inabidi mapato yangu yashuke ili wewe yako yaweze kupanda, kwa sababu tunagawana ile ile iliyopo.
Yangu ya.
Lakini kama tutakuwa na kitu kipya cha kutuingizia pesa ambacho sasa sisi tutaanza kutoa, tunatoa export nje ya wilaya yetu, maana yake tunapokea pesa mpya apart from ile ambayo inaingia kila mwezi.
Tukipokea pesa mpya tunaivuta yenye wilaya nyingine nayo inaingia kwetu, ile itaweza kutusaidia kunyanyua uchumi. Ndio maana sasa katika yote hayo tumekuwa tunapigania hasa tupate maeneo ya kufanya kilimo cha biashara, tupate maeneo. Na bahati nzuri sana mkuu wangu wa wilaya tuliita mwaka jana, nashukuru sana mimi mkuu wangu wa wilaya alikuwa mbunge, kwa hiyo ametoka pale, alikuwa mbunge kabla bunge iliyopita.
Alikuwa mbunge. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye ananipa ushirikiano mkubwa sana, anaitwa Kemi Lemberota.
Ni nani? Okay.
Ananipa ushirikiano mkubwa. Tuliita madiwani pale tukakubaliana kila kata kama mna zao fulani tunataka kila familia iwe na heka moja au heka mbili ya zao la biashara. Maana mimi nakumbuka nikiwa mdogo mwaka 90, nakumbuka ile hali. I was young lakini nakumbuka. Kuna sehemu inaitwa Kasenga kama unaenda Chato. Walikuwa wanalima muhogo kule. Sasa kipindi kile tukiwa wadogo, watu wa Biharamulo kila Jumamosi walikuwa wanaenda kununua muhogo kule Kasenga. Wanarudi. Sasa DC yule alikuwa anaitwa Makunenge, kanali mwanajeshi. Akasema yani nyinyi watu wa Biharamulo mnashindwa kulima hapa, mnakuwa mnatembea usiku kucha kununua muhogo, mnarudi hapa na mna mashamba hapa.
Kwenda kutafuta.
Akatoa oda kila familia lazima ina shamba la mihogo. Na walivyopanda vile issue hiyo ikaisha kabisa.
Na ilifanikiwa.
Na iliisha, hawakuwahi tena kwenda Kasenga. Ikaja na issue ya kahawa. Kwa this time tumeanzisha vitalu vya kahawa pale, tunajaribu kupush kila familia iwe na kahawa. Wanapolima tumbaku wawe na tumbaku, wanapolima alizeti walime alizeti, na wanaolima pamba wawe na pamba. Kwa sababu bahati nzuri mimi nina maeneo yanalima pamba na maeneo yanalima tumbaku na nina maeneo yanalima kahawa. Kwa tukiweza kufanya vile, angalau hata hii hali ya kushinda unahangaika, unaweza ukawa na hela hata ya kulipia bima. Kuna siku mimi nimeshawahi kuuliza sehemu moja, tulikuwa kwenye mkutano. Zamani tukiwa wadogo sisi nyumbani unakuja ukuta kila familia angalau ina kuku mmoja, ina kuku wawili.
Yeah, kabisa.
Sawa? Kile kitu usifikiri wazazi wetu walikuwa wajinga kufuga kuku mmoja wawili. Kwamba ukipata shida utashika yule kuku utauza. Lakini sasa leo hii imagine kila familia ina kuku 10.
Atakusaidia.
Utashinda kulipia bima ile iliyoboreshwa ya CHF ya 30,000. Ukinunua ukiuza kuku wawili si 30,000 umepata.
Ndio.
Kweli.
Utalipia bima, ina maana familia yako ina uhakika kutibiwa mwaka mzima.
Mheshimiwa, 442 kwako ikoje?
442 kwangu 442 kwangu inaenda vizuri.
442. 444, 4%, 4%, 2%.
4 4 4 4 inaenda vizuri na ninashukuru sana. Mimi mwitikio ni mkubwa na vikundi vipo na pesa inatoka. Ila sasa sema tumekuwa tunaongea hili jambo hata katika bunge, ndio maana tunataka angalau tuone kama kuna the way ambavyo pesa inaweza ikaongezwa, kwa sababu halmashauri zetu hazilingani kipato.
Lakini nimesikia baadhi ya wabunge katika hili bunge lililopita kutokana na ubadhirifu ambao umekuwa ukiendelea kwenye hiyo 442. Tukisema 442, mtazamaji, tunazungumzia ile 10% ya mkopo kwenye halmashauri ambazo wanakopeshwa vijana, wa kina mama na watu wenye ulemavu.
Na yeah.
Ndio tunaita 442 kwa sababu 4% inaenda kwa vijana, 4% kwa kina mama, 2% kwa watu wenye
Na 2% kwa walemavu.
Wale yeah.
ulemavu. Hiyo ndio 442 ambayo tunaizungumzia. Kwa hiyo hivi karibuni tumesikia bungeni baadhi ya wabunge wakitoa maoni kwamba kama inawezekana ifutwe kwa muda ili itengenezewe utaratibu mzuri, kwa sababu hizi pesa zimekuwa zaidi ya bilioni kama sikosei kama 52 zimeliwa, hazijulikani zilipoenda.
Zimeliwa huko.
Yaani kwamba pesa zimekopeshwa lakini vikundi hewa, hajulikani nani amekopeshwa. Nini maoni yako katika hili? Unalitazamaje hilo? Unadhani huu ni unaweza kuwa uamuzi sahihi?
Mimi niseme kitu kimoja. Kitu cha kwanza ambacho inabidi watu wawe nacho, tujifunze ile hali ya kuwa waadilifu. Unajua binadamu ni wale wale, si ndio hivyo?
Ndio.
Hata tukija na mbinu mpya, kama watu sio waaminifu, they'll crack it down, watazila tena. Mimi ninachoomba viongozi wawe waaminifu, maana tumeomba nafasi ya kuwatumikia wananchi. Kuwatumikia wananchi sio kwenda kupata kipato. Kuwatumikia wananchi ni kujitoa kwa ajili ya kuwa kiongozi wao, uwasaidie matatizo yao na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Sasa inakuwa aibu ukiona wewe kiongozi alafu wewe tena ndo unaingia kwenye smuggling ya kutesa wale watu na kuchukua pesa. Yaani badala wewe utoe sasa kwa ajili yao, alafu wewe sasa ndo unaanza kuungana kwa ajili ya kuchukua.
Kuna minong'ono Temeke huko, tuendelee.
Kwa ile hali mimi frankly speaking ningeomba kwamba serikali itafute njia ya kudhibiti, lakini sio tukitoa hao watu watarudi tena. Cha kwanza tuwafanye viongozi wao waaminifu, hasa sisi viongozi wa kuchaguliwa. Maana sasa umesikia hata viongozi wa kuchaguliwa, yani sisi ambao tunaomba kura tunahangaika, tunasema kwamba tunataka kusaidia wananchi, alafu sisi tunatangulia kuwapiga.
Tunaomba kura kwa ajili ya wananchi, tunaenda kuwadhulumu wananchi.
Sio sawa.
Hebu tusaidie kwenye hilo, tunawajengaje kifikra hawa kwenye swala hilo la uaminifu?
Sasa ndio kesi moja inayokuja ndio hapo unajua wananchi wanapokuja kuona saa nyingine kama vile tunagombea hizi nafasi kwa ajili ya kwenda kupiga.
Labda wananchi wengine wanadhani labda wa viongozi huenda wanagombea hizi nafasi, kuna kitu fulani ndio kukipata.
Ndio unakuta wanasema watu wenyewe wezi tu, yani wana generalize.
Wezi tu. Lakini kipindi wewe mwingine unahangaika, unatoa mali zako kwa ajili ya kusaidia watu wako, alafu kuna mwingine sasa akiharibu mmoja, ikaja wote tunaitwa wezi, tunaingizwa kwenye hilo group.
Samaki akioza mmoja wote wameoza.
Wote. Kwa hiyo ningeomba mimi niombe viongozi. Ndio maana nikasema hii nafasi ni utumishi, si ajira. Yaani lazima uwe na kitu chako kingine cha kufanya. Ubunge, frankly speaking, ubunge, udiwani, lazima uwe na kitu chako kingine cha kufanya. Huwezi kuishi kwa ajili ya hii kazi. Ndio maana hata sisi wakati ule Rais Magufuli anazindua bunge hayati, alisema mkafanye biashara muwe mabilionea. Alituelekeza mle wa bunge tukafanye biashara tuwe mabilionea. If you're not working, hii kazi ni ngumu. Uko na watu nyuma yako na umeshajitoa na umesema utawasaidia. Hatusemi uwasaidie kwa kuwapa hela, sio covenant ya kwamba kuwapa hela wala hamkubaliana sehemu, hamna agano, lakini tunachosema ni kwamba watu wako wana shida. Yaani mimi leo nikikaa ninaona mtu fulani anaumwa, anakuja pale ofisini kwangu, anaumwa na anaomba. Alafu mimi nina hela hapa, anaomba shilingi 10,000 au 20,000. Nina hela hapa, nashindwaje kumsaidia yule mtu? Lazima nitoe.
Sahihi kabisa.
Hapo hapo kwenye swala la biashara kama ambavyo umezungumzia, Mheshimiwa Rais aliwaagiza wabunge mkafanye biashara.
Ndio.
Upo kwenye kamati ya viwanda, biashara na mazingira, lakini vile vile una uzoefu kwenye masuala ya viwanda, umefanya kazi kwenye viwanda.
Ndio. Ndio.
Ukitazama unafikiri tulipo sasa hivi panaridhisha kwenye uwekezaji wa viwanda?
Mimi niseme tangu nimeingia bungeni, tuseme ni mwaka sasa na miezi kadhaa, focus ya kamati yetu ni kuhakikisha tunaibua baadhi ya miradi mikubwa ya kitaifa iweze kutusaidia. Ndio maana mkijaribu kufuata. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Rais kwa ajili ya waziri ambaye tunaye sasa hizi, Dr. Ashatu Kijaji. She is very focused na nahisi atatusaidia. Atatusaidia kwa sababu kwanza ni msikivu. Nimeona for the very first time hata kwenye kamati unapata waziri ambaye anasikiliza na yuko tayari kuyachukua yale mnaomshauri akayafanyie kazi. Kwa mfano issue ya Liganga ambayo siku nilikuwa naiongelea ikaja ile chima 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 chima.
Uchimbi chuma.
Labda tu chuma sasa.
Unazungumzia chuma sasa.
Chuma.
Mimi nimekuwa kwenye biashara kwa muda na nimesafiri safiri nchi baadhi baadhi na nimetembelea viwanda vingi. Unajua Wachina wanachotupiga nacho leo dunia ni nafasi yao ya kuwa wazalishaji wakubwa wa chuma. Ukiongelea China leo is the largest, ndiye anayeongoza, anazalisha karibu tani bilioni 1 kwa mwaka.
Ndio.
Sisi kipindi tuna plan kuzalisha 1.1 au 2 point something, yeye yuko kwenye tani bilioni 1 na ya chuma.
Ndio.
Na China hicho ndio kimempa kiburi na jeuri ya kukamata uchumi wa dunia, kwa sababu vitu vingi tunavyovifanya viko kwenye chuma.
Chuma.
Sasa kwa sababu chuma kiko kwake na ile cost of transport, chuma ni nzito, si ndio hivyo?
Ndio.
Ukianza kuitransport sehemu bado itasumbua.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ana chuma, ina maana haagizi raw material. Kwa hiyo haingii gharama ya transportation ya raw material. Kwa hiyo raw material iko pale, kazi yake yeye ni kutengeneza vile vitu. Hiyo ndio imempa jeuri ya kuweza kushikilia uchumi wa dunia. Tunavyoongea leo chuma ni nilikuwa naangalia kwa Disemba kwa China, tani moja ilikuwa ni dola 880.
Tani moja.
Dola 882 nadhani, 882 mpaka, na hapo tunasema imeshuka dola 880 kwa tani ya chuma.
Dola 800. Dola? Mbona kama chache?
Sio chache. Na hapo tunasema imeshuka. Kwao wao, ukiangalia hata trend, market trend ya China, kama leo unaagiza product ya chuma, kwa mfano unaagiza bomba au unaagiza nini, quotation wanaokupa it can't take more than 7 days. Kwa sababu chuma inabadilika bei hivi anytime. Ndio maana mtu akukupa quotation ya chuma, validity maximum ni 7 days. In 7 days lazima bei inakuwa imebadilika. In 7 days lazima bei inakuwa imebadilika. Kwa sababu inategemeana na soko la dunia linavyoenda na biashara yao, mtu anavyopata oda nyingi zaidi, lakini mara nyingi imekuwa inapanda.
Kwa inapanda na kushuka.
Sasa tukasema katika mradi ambao unaweza ukatunyanyua kama taifa ni huu mradi wa Liganga na Mchuchuma. Huu mradi tumeusikia siku nyingi sana tangu tuko shule ya msingi tunasoma Liganga na Mchuchuma.
Yeah, yes.
Kwa hiyo mimi nilivyoingia kwenye kamati, bahati nzuri nimechagua kamati ya viwanda na biashara, na kwa sababu na experience na ni mechanical engineer na nimepitia huku, nikasema hapana, acha na mimi nipate nafasi ya kushiriki kusaidia kupitia kamati, na kama serikali itasikiliza twende hivi ili tuweze kunyanyua. Na bahati nzuri sisi kamati tulitembelea kule mwaka jana kwenye lile eneo huko Mchuchuma na Liganga, ni wilaya ya Ludewa.
Uko kwenye Mchuchuma na Liganga.
Ile eneo Mwenyezi Mungu ametupa. Ametupa kwa sababu tuna mlima hapa wa chuma, alafu tuna sehemu ya makaa ya mawe. Sasa unajua chuma ya kwetu ya Liganga ina chuma yenyewe, haya ni oa. Tuna aluminium ndani mle, tuna titanium ndani mle na tuna vanadium. Ni madini ambayo baada ya kupima yalionekana yako mle. Sasa kunako jinsi ya kuyatenganisha. Ukishamaliza kutenganisha, kwa mfano mimi kesi yangu kubwa ilikuwa ni kwamba mwekezaji ambaye amepewa kachukua muda mrefu sana. Ikabidi nianze kumfuatilia mwekezaji. Maana baada ya kuona ripoti za NDC nikasema hapana, let me make follow up.
Ndio.
Huyu mwekezaji yukoje? Cha kwanza nikaangalia kwenye kampuni kubwa ambazo zinadili na madini ya chuma duniani. Nikaona mpaka kwenye top 50 hayumo. Top 100 hayumo. Nikaanza kuwa worried. Nikaingia kwenye UN Global Compact. Makampuni mengi ambayo ni genuine, kuna kitu ambacho Umoja wa Mataifa walianzisha kinaitwa UN Global Compact. Ukiingia mle makampuni mengi yanakuwa yamejisajili ni members. UN Global Compact kazi yake ni kushauri makampuni kwenye mambo mengi ambayo yanadili nayo, hasa ya makampuni makubwa ya kidunia. Nikaangalia ile kampuni ambayo ndo tuseme inadili na mradi ilikuwa terminated wanachama wake. Kufuatilia lack of communication. Na huku kwetu napo lack of communication. Nikaja nikaangalia chuma ya Liganga ilivyo, tuna upande wa iron, alafu tuna upande wa, yani kuna kitu tunaita ferrous metal na non ferrous metal. Zile ambazo zinaweza zikashikwa na sumaku na ambayo haiwezi kushika. Sasa huyu uzoefu wake mkubwa uko kwenye zinc, zinc oxide, mbolea na vitu vingine. Hajawahi kufanya ferrous metal kabisa. Na haonyeshi kwamba amefanya. Kwa sababu hata kwenye profile yake mambo ya chuma imekuwa kama sub industry, sio main activity. Sasa ndo nikawa na wasiwasi, nikasema hapana, kile kitu huyu mtu anatuchelewesha makusudi. Akili yangu ikaja ikapiga tena, huyu mtu anatoka China. Kama anatoka China na kwao ndo anazalisha chuma, what if anataka tucheleweshe sisi tusitumie hii chuma ya kwetu hapa ili tuendelee kuagiza, kwa sababu sisi tuna bandari.
Makusudi ili tuagize kwao.
Ina maana hizi nchi zote zinazotukabili hapa, tukianza kuchimba chuma yetu ya Tanzania, possibility kubwa wengi hawataagiza, wanaweza wakachukulia hapa, kwa sababu kuagiza chuma ni gharama, kwa sababu ya uzito.
Ndio.
Sasa vitu vyote hivyo vilikuwa vinanisukuma, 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 nikasema hapana, ili jambo tuishauri serikali. Kama tunaona huyu mtu anatuchelewesha, tutafute jinsi ya kuondokana naye vizuri tu, kwa sababu pale kuna chuma, kuna makaa ya mawe. Labda kutoka kwenye chemistry ile ya form 2 kidogo, sijui ni ya form 2, ile chuma ukishamaliza kuichenjua, process itakayotumika pale, kwa sababu hii ina sumaku na nyingine haina. Kwa hiyo ikisagwa unakuwa na conveyor belt ambayo ina sumaku. Unapokuwa na conveyor belt ambayo ina sumaku, ile material yakiwa yanatembea pale, ule mkanda wenye sumaku unayashika sasa, yale yenye chuma yatabaki kwenye ule mkanda, kwa hiyo atajitenga, yale yasiyo na chuma yatapitiliza. Sasa ile ambayo ina chuma uliyoipata, ile tunaita ni iron oxide, inakuwa bado ina oxide ndani. Ndio maana tukienda tukachukua makaa ya mawe ambayo Mungu alitupa pale sasa, ile ni carbon. Nadhani unajua mkaa ule mpaka unauaga ni carbon
Ndio.
Yeah.
monoxide ule unaua, ni coal.
Call.
Kwa hiyo ukichukua ile iron oxide ukajumlisha na carbon, ndio baadaye unakuja unapata chuma yenyewe ambayo ni iron, alafu na huko unatengeneza carbon dioxide gas. Ni chemistry tu ya kawaida. Kwa tukasema hii mbona njia ya kuchenjua hii ni rahisi? Na tukishaifikisha pale kipindi unaipiga kwenye blast furnace ukatoa hiyo iron, then iron sasa ndio tutaweza kuiwekea baadhi ya maboresho tukatumia kwenye product tunazozitaka.
Ndio.
Lakini vile vile tuna titanium, tuna vanadium. Zile zina bei mara 10. Titanium unaongelea ni mara 10 ya chuma. Vanadium unaongelea ni mara 20 ya chuma. Na pale ule mgodi uliopo tuna deposit ya tani milioni 126 ambazo tunaweza tukachimba zaidi ya miaka 50. Kwa ile tu waliochimba pale tani milioni 126
100 milioni 156.
Lifespan yake?
tunaweza kuchimba zaidi ya miaka 50. Lakini wanasema kwa research nyingine ambao wanajaribu kufanya tuna tani zaidi ya milioni 700.
Yeah. Hey.
Kwa hiyo unaongelea years and years. Mgodi wa mawe peke yake ule wa makaa ya mawe tuna tani zaidi ya milioni 450. Unaweza ukachimba zaidi ya miaka 125 zisiishe.
Oh, engineer, mheshimiwa.
Naam.
Mimi bana tuko klasi sawa.
Tuko darasani.
Ndio maana nasema siku zote ni kwamba sekunde, dakika, siku ni muda wa kujifunza. Kuna kitu fulani mimi nimekaa kimya hapa, nilikuwa najaribu kufikiria na umeongea kitu kimoja kimenifikirisha sana kwamba doubt uliokuwa unaiweka mpaka wewe mwenyewe ukaamua kwenda kufanya follow up kule Liganga inanipeleka mbele zaidi kufikiria kuhusiana na status ya mwekezaji. Na umeongelea kuhusiana na jinsi China ambavyo amekamata uchumi wa nchi kutokana na chuma. Na pale sisi tuna tanzi na tanzi kama tutoka kuzungumza punde tu ziko pale.
Tanzania Tanzania.
Kwa Kwamba either kuna ucheleweshaji wa makusudi au lengo la mwekezaji halikuwa lile. Kuna haja ya mamlaka tulizonazo kuongeza nguvu kwenye scanning ya investors kabla hawajaanza shughuli zao na pengine kupewa certificates. Sijui kama umenipata vizuri kwamba inawezekana kuna kampuni zingine ni kampuni hewa au pengine si hewa, lakini zina tamaa ya kufanya kitu ambacho hawana experience nacho.
Nimekupata. Nimekupata.
Matokeo yake yanakuja kutukosti sisi ambao tunakuwa na kiu ya kuona kile ambacho kinataka kufanyika.
Mi niseme jambo moja, haja ipo na ndio maana tumejaribu kushauri kupitia kamati ya viwanda, biashara na uwekezaji na mazingira. Haja ipo ya kufanya scanning. Unajua ukiona mimi niliongea siku ile mpaka nikaja ni maneno yale na nini, sometimes unashindana na muda, alafu mimi nilishasoma kile kitu nikawa naona ni kama kuna ucheleweshaji wa makusudi. Sasa sometimes unaongea kitu yani with that inner pain mpaka inakufikisha pale. Lakini iko haja ya kufanya scanning kwa sababu frankly speaking, kwa kitu ambacho unataka kufanya kwa uwezo wa profile, yani kwa profile ya yule mwekezaji, kile kitu aweze kutupa product ambayo tunaitaka. Ndio maana nadhani kwa sehemu kubwa tumeishauri serikali ijaribu kuangalia kama inawezekana tuachane na huyo mwekezaji, tuweke mwekezaji mwingine. Chuma itatunyanyua. Yaani unavyoongelea chuma leo itatunyanyua kwa sababu kuna plan ya kujenga reli kule chini ya kupitia Mbamba Bay. Chuma tukianza kutengeneza itatumika pale kwenye chuma. Si umeona bwawa lile la Mwalimu Nyerere tunazalisha megawati 2000 na ngapi?
Yeah.
Hiyo Liganga na Mchuchuma plan iliyoko pale ni kuzalisha megawati 600 za umeme.
Du.
Megawati 600 tutazalisha pale kutoka kwenye makaa ya mawe.
Nyingi sana hizo.
Ambapo kwenye kwenda kuyeyusha ile chuma na madini mengine, sawa, tutahitaji megawati 250. 350 zitaingia kwenye grid ya taifa. Kwa ukija ukaangalia shughuli iko kubwa. Kuna vitu vizuri sana pale. Na serikali imesha invest. Nilichangia bungeni last time kwamba tumesha invest, tumejenga barabara ya zege kwa ajili ya ku accommodate magari pale, tushafikia zaidi ya kilomita 50. Sasa
Kwa hiyo sasa baada ya ule sisi ambao tulifuatilia zaidi, tulifahamu zaidi kuhusiana na hili kutokana na mchango wako, na inawezekana watu wengi walipata kujua kwamba kuna kitu kama hicho na hawana uelewa, ndio umetuelimisha leo. Labda mpango wa serikali ukoje kwenye kuutilize chuma?
Pale tulichofanya kuna kuchimba chuma. Tukimaliza kuchimba tunajenga kiwanda cha kuprocess product za chuma ambazo itakuwa ina process product za almost 1.1 million tonnage per year. Inakuwa na process pale, unatoa shape na vitu vingine ambavyo unavihitaji kwa ajili sasa ya kuzitoa kule kwa ajili ya kwenda kuuza. Ni investment nzuri na ya kuweza kutunyanyua kwa sababu kwa Afrika sisi tutakuwa ni nchi ya 4 inayochimba madini ya chuma kwa Afrika.
Kwa hiyo mheshimiwa engineer, samahani Kide, kwamba kitu cha kwanza kabisa tuchimbe kwanza.
Ambapo
Tuchimbe?
Tunauza.
Tunachimba afu tuna process ile ina madini
Maana umesema kwamba unajua kuna sehemu pengine labda nime miss point. Umesema kwamba tunachimba kwanza alafu ndo tunajenga kiwanda cha kutengeneza.
vyote vinaenda pamoja.
Parallel.
Na ile project
Okay.
labda
itatumia miezi 60 kukamilika.
Okay.
miezi 60.
60 months, almost 5 years kukamilika.
5 years, okay.
Kwamba mnakuwa na mgodi, mnakuwa na viwanda.
Tunachimba hapa.
Kumbuka pale nimeshasema kuna titanium, kuna vanadium, kuna aluminium. Hizo zote ni product ambazo zitatoka pale. Kwa hiyo mnaziprocess separately, zitatumika separately au zitauzwa separately.
Na kama nilifuatilia vizuri, labda utuweke vizuri hapo, labda kama kuna sehemu sijaelewa au umenipita kidogo.
Apart from chuma yenyewe.
Kama nilielewa, ile siku ilikuwa ni maazimio ya kamati yenu. Kwani kamati ilishauri nini? Maana tunaojua, tunaofahamu zaidi hapa ni mchango wako. Nini ilikuwa kamati imeshauri kwenye hayo maazimio?
Maazimio yetu sisi ya kamati tulichoshauri ni kwamba mwekezaji yule aangaliwe, ikiwezekana aondolewe awekwe mwingine ili mradi ule uweze kuendelea. Tuliishauri serikali hivyo kama kamati, na hilo ndilo lilikuwa oni kubwa.
Okay. Ambapo majibu ya serikali mpaka sasa hatuyafahamu.
No, majibu ya serikali tunaona kwenye mwelekeo mzuri, wanaendelea kwenye mwelekeo mzuri kwa sababu they are in a very good position.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasubiri majibu ya serikali, bunge linaendelea. Sisi kazi yetu ni kuendelea kupiga mle ndani kwa niaba ya wananchi.
Okay. Sio kupiga kwa maana mbaya.
Kwa niaba ya wananchi, sisi ndo tumetumwa na wananchi, tunawakilisha wananchi kwa
Ndio.
Sawa, sawa Mheshimiwa Engineer Ezra.
niaba ya wananchi.
Kuna kitu kabla sijakisahau, nafikiri ni wakati wake.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia ustawi wa uchumi kwa vijana, na umezungumza hapa kuhusiana kwamba mazao na nini, kwamba area fulani kama zao fulani linakubali sawa, lakini nafikiri kuna vyanzo vingine hatujavizungumza sana kuhusiana na Biharamulo Magharibi. Vipi Burigi imeshaanza kuonyesha tija?
Aha, nishukuru sana kwa ajili ya hilo. Kwa kweli ishu ya Burigi imekuwa ni ajenda kubwa sana kwa watu wa Biharamulo. Labda niseme tu imekuwa ni ajenda kubwa, na hata wakati wa kampeni iliniletea ishu kidogo kwamba unajua sisi tumekuwa na Chato, tunasema Chato ni mtoto aliyetoka kwetu. Sasa wakati hiki kitu kinaanzishwa, kitendo cha watu wa Biharamulo kuona kwamba hifadhi iko kwao, alafu imekuja imeanza imeitwa jina la Burigi Chato, wakaisi sasa kama huyu mtoto anatupanda kichwani anachukua eneo letu. Na nilielezea bungeni very well, nilichangia nikawa nimesema concern ya watu wa Biharamulo, cha kwanza tuna, kwa sababu mageti yote ya kuingilia mle yako kwetu. Kwa tumekuwa na mvutano huo kidogo wa maneno na kupishana na nini kwamba hifadhi iko huku, sisi tuko huku. Sasa Burigi ile ilivyo, kuna eneo moja linaitwa Katete, liko wilaya ya Chato. Unajua kipindi tunagawanya mipaka, tulikuwa pamoja wote. Kwa hiyo mkikata mipaka, kuna eneo moja linaitwa Katete, liko wilaya ya Chato.
Ndio.
Sasa wakati wanaunganisha hii hifadhi ya Burigi na Katete nayo ilichukuliwa. Kwa sababu Katete ilichukuliwa na Burigi ikaingia, ndio maana kwa sababu kuna eneo la wilaya ya Chato ni Katete, ndio maana ikaitwa Burigi Chato.
Ambayo ni Katete.
Chato.
Sasa Burigi was a brand name, ni famous name ambayo imekuwepo pale. Isingeweza kufutika, yani ile hifadhi ni kubwa kwa sababu ni zile national reserves kama Burigi, kama nyingine ambazo ziko kule, Burigi ilikuwa kubwa.
Na ni ziwa Burigi liko.
Ehe, na ziwa Burigi liko mle, unaona. Lakini concern ya watu wa Biharamulo was kwa nini jina letu alipo? Ndio maana nilivyochangia, wakati nachangia kwenye Wizara ya Maliasili kwenye bajeti iliyopita, nilisema kama inawezekana, kwa sababu kila kitu kiko kwetu, we want to see Biharamulo there. Na ile jambo nilifikisha, wakasema wanalifanyia kazi, na nitalirudia tena kwa sababu ndio kazi yangu kusema. Tukawa tunataka, kwa sababu Chato ilishakuwepo, hauwezi kuiondoa, tunataka sasa iitwe Biharamulo Chato National Park, na sisi tuwepo, mantiki ya watu wa Biharamulo, na ndio hilo ambao mimi nalisimamia kwenye hilo.
Okay. Ilete mantiki.
Na ndio maana juzi nikauliza serikali kwamba tuna uwanja wa ndege wa pale kwetu wakatoke. Mtu akitua Chato mpaka aje afike, kwa sababu ukitoa Chato utakuja kuingilia Biharamulo. Kuna watu wengine wanakuja na ndege zao binafsi. Kwa nini atue Chato aanze kutembea umbali mrefu? Tunataka serikali itusaidie kutengeneza ule uwanja wakatoke pale Biharamulo, ili sasa wageni wakitua pale waingie kwenye hifadhi haraka, wakitoka na ndege zao wanarudi pale wanaondoka. Kwa sababu uwanja upo ni wa siku nyingi, uwanja umejengwa tangu wakati wa mkoloni. Kwa hiyo tunachotaka paboreshwe
Ile lakini ni sio kama ni uwanja, ni airstrip.
ni airstrip. Lakini ndio walikuwa wanatumia pale tangia zamani.
Iboreshwe.
Waboreshe tu, hata itakosti hela nyingi. Wakishaboresha pale sasa na sisi uwanja wetu uanze kutumika. Kesho akina PJ hapa mnatakuja pale, mnatua pale kuliko kutoa Chato tena mkaanza safari. Mkitoa pale zile hela ambazo mngezitumia njiani mwanze kuzitumia mkiwa pale Biharamulo. Ndio hicho tunachokitaka na sisi kwa ajili ya kutunyua kiuchumi. Lakini kikubwa kuhusu hifadhi.
Ndio.
Hifadhi so far miundombinu ilikuwa bado. Kwa hiyo tulivyopiga kelele kwenye bajeti iliyopita, serikali imewekeza. Wameanza kutengeneza, na bahati nzuri walishare na mimi, wameanza kutengeneza miundombinu. Huwezi kwenda kuona wanyama kama miundombinu hamna. Kwa cha kwanza
Sahihi kabisa.
Huwezi.
walichoanza, hifadhi hii ni mpya.
Ndio.
Kwa sababu hifadhi ni mpya, ni lazima ifanyiwe investment.
Yeah.
Ni sawa leo tunavyolalamika na Air Tanzania. Sawa. Mimi nimekuwa pale. Air Tanzania leo ukisema inasababisha losi, umenani, acha nigusie hii. Sawa.
Na niliwaambia wa majuzi, sasa uzuri umekuja.
Ukisema Air Tanzania inasababisha losi leo, lakini PJ wewe unanyuka asubuhi unaenda Mwanza, unafanya biashara zako, Air Tanzania imekupeleka.
Kabisa. Yeah.
Ndio.
Ile kodi unaenda kulipa kule TRA, they know kwamba Air Tanzania imekupeleka. Wewe umenyanyuka umeenda Arusha asubuhi, mfanya biashara, umefanya biashara zako umerudi.
Ndio.
Are we accounting kwamba kwenye mapato ambayo yanapatikana kutoka kwa wafanyabiashara wanaosafiri na Air Tanzania, tunaona kwamba Air Tanzania inachangia?
Mchango.
Tusione hii ya kwamba income ya Air Tanzania, tuone Air Tanzania inarahisisha vipi kwenye kukuza uchumi. Kwa sababu ukitaka uone income yake inaweza ikawa ndogo. Ni sawa na miradi ya maji, ni sawa na barabara.
Yeah.
Tusiangalie tu disadvantage.
Barabara zinavyojengwa leo trillions of money. Do you think zinatuletea returns leo? Lakini tunavyopita pale tunawahi, Tuenda kufanya shughuli za kiuchumi, hiyo ndio return yenyewe.
Kusafirisha mizigo ni yeah.
Inasafirisha mizigo, hiyo ndio return yenyewe.
Kwa hiyo tuangalie zaidi faida zake kuliko hasara zake.
Tuangalie faida. Kwa hiyo mimi ninavyokuja kwenye hili swala, tukishajengewa miundombinu mle ndani, serikali ikawekeza pesa, wageni wakaja, tusianze kuangalia Burigi leo. Burigi hatuwezi kupata wageni kama miundombinu ndani ya hifadhi ile haijajengwa.
Ndio.
Gari la mtu likija litakwama mle, sataliwa na simba.
Ndio.
Lakini tukijengewa miundombinu pakakaa vizuri, sisi tuna wanyama, tuna matwiga makubwa kule ndani. We pije unaelewa, pale mlima wa Simba si mmetekwa sana pale, mmekula viboko sana zamani.
Yeah, Burigi ya. Mlima wa Simba, mimi nimekula bakola sana pale Mlima wa Simba pale.
Usije ukalia, yani nakuona unasikia uchungu sana, yani unatamani kulia.
Yani ukiongelea Burigi tumepigwa viboko sisi kipindi kile, tumetekwa sana kwenye yale mapori.
Mimi nimetekwa pale pale.
Pije anaelewa.
Sawa.
Mlima wa Simba napajua vizuri sana pale.
Sasa mimi nataka Pije alituhamisha kidogo akatupeleka kule Burigi Chato. Naomba nikurudishe tena kwenye swala la chuma. Unajua mimi tangu nakuwa, yani mimi nimekuwa mpenzi sana kufuatilia bunge tangu nikiwa yani na bado mdogo mdogo, yani bunge lile lilipokuwa likionyeshwa live nikiwa nitakuja inshallah.
Na uje mjengoni sasa.
Mimi mbona nimo sana mle, mimi
Umo, uje
Baraka hizo.
nimo.
kabisa ukae, kwa sababu ni mfuatiliaji, uje ukae sasa na wewe utetee watu pale.
Mimi nimo. Yani ukiwasha TV unasikia Mchuchuma Liganga, Mchuchuma Liganga. Yani unajua hivyo vitu. Nakumbuka hii ilikuwa miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Yani hapa katikati ilikuwa ndo ajenda kubwa ya Mheshimiwa Zitto Kabwe. Yani wabunge wengi wamepita wakilipigania hilo, na wewe na kamati yenu leo mmekuja na hayo maazimio, si ndio? Ikitokea, kwa sababu sio kila kitu serikali inakubaliana nacho ambacho mnashauri, bila shaka kama anakosea utanarekebisha.
Sawa.
Sio kila kitu ambacho kamati kinakuja na maazimio au kina shauri ikachukua au ikakataa.
Mnashauri inaweza ikachukua au ikakataa. Ndio utaratibu wa bunge huo.
Yes. What if leo serikali imekataa, imeona yenyewe ina mawazo yake tofauti na ya kwenu, sio kukataa kwa ubaya. Unafikiri kupeleka hoja binafsi kwa maslahi ya umma?
Mimi niseme kitu kimoja kabla ya kufikia kwenye hoja. Kwa kweli mimi nimpongeze sana Rais Samia.
Ndio.
Sina experience sana kwa sababu sikujiinvolve sana huko nyuma, lakini hoja nyingi sana za wabunge mama amezifanyia kazi. Kwa mfano kwenye barabara, mnakumbuka mwaka jana sisi tumeingia kwenye bunge la bajeti mwaka jana tukiwa na mfuko mmoja tu wa barabara. Tulikuwa na mfuko ule wa road fund ambao kazi yake ni kwenda kufanya ukarabati na ukigawanyika unafanya na maendeleo kidogo. Lakini baada ya wabunge kupiga kelele kwamba barabara vijijini ni mbaya, barabara zimekatika, mazao hivi, mazao hivi, mama akatufanyia jambo la ajabu na jambo la hisani sana, yani jambo kubwa ambalo kihistoria sisi tunasema ni kubwa, la kuinyanyua TARURA.
Ndio.
Leo tuna mifuko mitatu. Tumeingia na mfuko huu. Leo tuna mifuko mitatu. Tuna mfuko ule wa road fund ndani ya mwaka mmoja wa bunge la bajeti.
Ndani ya mwaka mmoja wa mama.
Kuna road fund alafu?
Tuna road fund, tuna mfuko wa jimbo ambao unatoka serikali kuu sasa inaopelekwa kila jimbo, tunapelekewa pesa kupitia kwa wabunge.
Ndio.
Alafu tuna pesa ile sasa ya tozo ya mafuta ambayo ni kwa ajili ya kwenda kukarabati vijijini.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka mfuko mmoja tukaenda mifuko mitatu. Kwa leo hii hata tunavyoongea, kwa mfano mimi kwa mkoa wa Kagera mimi nimeingia kwenye ubunge, Biharamulo tulikuwa tunapokea milioni 680 ya barabara kutoka road fund. Ni pesa ndogo sana leo wilaya ni giant. Milioni 600, mvua inanyesha kila siku kule, haitoshi anywhere. Lakini leo as I speak tuna milioni tena ile 600 imeongezeka imeenda 700. Sawa? 700 kama na 60 na hiyo ya road fund.
Hiyo ya road fund.
Leo ninavyoongea tuna bilioni 1 ya barabara za vijijini kutoka kwenye tozo ya mafuta. Leo ninavyoongea tuna milioni 500. Watu ambao mlikuwa na milioni 600 mmeongezewa 1.5 bilioni. Zote zinapelekwa vijijini kwenda kufungua kule kwa wananchi. Kwa kitu ambacho nakiamini, tulipiga kelele issue ya madarasa, mmeona mama kaenda amehangaika amepata pesa. Leo tumejaribu kupunguza tatizo. Kwa mimi ninachokiamini ni kwamba mama amekuwa anaheshimu mawazo ya wabunge kwa sababu ndio wawakilishi wa wananchi anaowaongoza. Kwa mimi bado naamini, bado naweka imani kwamba mama atasikia na atafanya jambo kwa ajili ya hii nchi, kwa sababu mradi huu ni kwa ajili ya manufaa ya taifa hili.
Kabisa.
Na ndicho hicho anachohangaikia yeye, anahangaika kutafuta hela, kutafuta hela huku, kutafuta hela huku.
Na juzi katuletea nyingine.
Juzi katuletea nyingine. Na mimi ninazidi kuencourage azidi kusafiri kwa sababu mimi nimetoka kwenye biashara. Ukiongelea sisi ambao tumekuwa kwenye biashara, we know the value of traveling.
Yeah.
Mimi nimesafiri, kuna ile ya kufundishwa darasani. Unavyomaliza kusoma darasani, kuna kuanza kuacquire knowledge sehemu mbalimbali. Huwezi kuacquire knowledge kama hujasafiri.
Huwezi kuwa umejifungia tu
Uko locked.
Huwezi kuwa locked hapa ukaelewa.
hapa. Yeah.
Mimi nimekuwa natembea baadhi ya sehemu.
Exposure.
Ndio.
Transfer of technology, saa nyingine watu hawatakufundisha. Nimekuwa kwenye viwanda, unakuta tunafanya product fulani kwenye kiwanda. Mimi nasafiri na bosi wangu, tunaenda, yeye anaenda kama mfanyabiashara, mimi niko naye pale, lakini mimi najua ninachoenda kukiangalia. Mimi tukifanya tour, tukianzia hapa, tukipiga kwenye lane, nikifika mwisho mimi nishajua hapa tunafanyaje. Product ile ile, mnazalisha bomba la plastic lile lile, lakini nikija kwako, nikianzisha hapa, nikifika mwisho nimeshajua nyinyi mnafanya nini. Kwa hiyo nikirudi, I do changes at my place.
Kwa hiyo tusafiri hata sisi wenyewe tunatembea.
Hata nyie
Tusafiri,
Wanasema tembea uone.
tusafiri, tembea uone, ni msemo
tembea uone, unapata exposure.
Kabisa.
wa Kiswahili, tupate exposure.
Yes, kweli kabisa.
Huwezi kukaa kaa tu hapa
Hey,
Kweli. Tuna overstay sana.
yeah.
kabisa.
Hata uwe na madigrii mangapi, kama
Ni kweli kabisa.
Twende.
hujasafiri, hujatembea, hujaona.
Tembea uone, jifunze.
Twende, tukirudi tunakuja na exposure. Tukija na exposure, kuna vitu sio vya darasani.
Kweli kabisa.
Darasani nilisoma, lakini nikija na exposure najua hiki nikifanyia hivyo. Unadhani kwenye hizi ndege kwa nini kuna ma business class yale yamewekwa kwa ajili ya wafanyabiashara wale wakubwa? You think mtu kila siku yuko kwenye ndege ana mabiashara yake hapa na kwenye ndege yeye anasafiri kwa business au first class. He's using a lot of money. Anaenda kufikia kwenye hoteli kubwa dola 1000 labda kwa siku. Hivyo unadhani ule mtu hana kazi tu kila siku yuko kwenye ndege? Wanavyoenda wale matajiri, lazima tujifunze, why are these businessmen traveling? Hawaendi kula starehe kule. Kwani si starehe hoteli wanaziacha hapa?
Yeah.
Wanaenda kwenye kazi. Na ukisafiri nao, mimi nimesafiri na wafanyabiashara wakubwa nilipokuwa nafanya kazi. Hivi unajua mpaka wewe kuna kipindi unataka kumtoroka bosi wako kwenye mikutano? Yeye hachoki. Sasa unawaza, kumbe wewe unawaza, kumbe huyu mtu kila siku akisafiri ndio vitu anavyokuja kufanya hivi.
Kwa sababu anajua anachokitafuta pale.
Mimi nimesafiri nikifika Ulaya nataka niingie mtaani, yeye siku nzima mnaweza mkapotezana hata msitoke kwenye mikutano.
Uingie kwenye mall huko ukafanya shopping.
Lakini kwa vitu vyote hivi ndio vinavyofungua. Mtu akirudi anaenda anarudi na kitu. Umeona sasa mama kila akirudi anarudi na kitu, kila akirudi anarudi na kitu. Kwa hiyo ile
Wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
itatusaidia. Kwa hiyo lazima tuende tukapata exposure, tukitoka kwenye exposure inarudi inatusaidia.
Engineer, tunakushukuru sana kwa madini ya leo.
Naam. Na mimi nashukuru pia.
Engineer kama engineer umetisha sana. Nimepokea salamu zako kutoka kwa Mheshimiwa Sima kutokea Singida.
Oh. Sawa kabisa Chief Sima.
Ananiambia Mheshimiwa Engineer Ezra ametisha sana.
Nashukuru sana Sima.
Ya, na ameunga mkono vitu ulivyozungumza. Yaani anasema kwa kweli umetoa madini mazito mno.
Sawa sawa.
No.
Tunakushukuru sana kwa darasa la leo. Muda hautoshi, tunayo mengi sana ambayo tungependa uendelee kutuelimisha.
Asante na mimi nashukuru. Yeah. Nashukuru sana kwa kweli hata mimi.
Lakini tukiwa tunahitimisha, tunaomba uongee na wanabiharamuro.
Mimi ni sasa kwa sababu naongea na mabosi zangu nikae vizuri.
Wajumbe kama wajumbe.
Wajumbe kama wajumbe nikae vizuri. Mimi ndugu zangu wa Biharamulo niseme kwamba kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Clouds TV kwa kutupa nafasi kwa niaba ya wana Biharamulo.
Ndio.
Maana mimi ninaposimama hapa au nilipokaa hapa sijakaa kama Ezra.
Ndio.
Bila kuwa mbunge wa Biharamulo nisingekuwa hapa nikiongea mambo ya Biharamulo. Kwa hiyo mimi niwashukuru nyie hasa kwa niaba ya wana Biharamulo. Kwa hiyo nyie ndio mmetupa nafasi sisi watu wa Biharamulo, hatimaye tukapata fursa ya kuielezea Biharamulo ni nini na Biharamulo ni wapi. Na zaidi kwa wana Biharamulo, mimi nizidi kuwaomba tu ushirikiano. Kama mlivyosikia tumemaliza bunge, lakini nina majukumu ambayo Mheshimiwa Spika ameniamini nayo pia, kwa sababu ni privilege pia kuaminiwa, maana tuko wengi, ukiona umeaminiwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna semina ambayo tunaendelea nayo hapa ya nchi za Jumuiya ya Madola. Nitakapomaliza wiki ijayo nitakuwa jimboni kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu za kibunge katika jimbo na mikutano yangu mingine pale. Lakini zaidi tuzidi kumwamini Mheshimiwa Rais, kazi yake anayoifanya ni kubwa na ni nzuri. Tumeona kuna miradi mingi sana mikubwa ya kitaifa inakuja, miradi ya barabara nimeelezea, lakini vile vile tuna miradi ya maji mkubwa unakuja nimeelezea. Tumesikia juzi mgodi wetu bungeni wameuongelea, kwa hiyo nina hakika kwamba ule mgodi sasa wa Stamigold kama kamati ya bunge ilivyoshauri, utakavyokata sasa yale matumizi mabaya na matumizi makubwa ya mafuta ya dizeli, na uhakika hata sisi gawio letu tutaendelea kulipata na itaweza kutusaidia kwenye kuboresha pale shughuli za halmashauri. Kwa hiyo kikubwa tuendelee na ushirikiano. Nadhani mambo ni mazuri wanayaona. Mimi sina haja ya kueleza kwa sababu wana Biharamulo wenyewe wanajua tulipokuwa, tulipo na tunapoenda wanapajua.
Yajayo ni neema zaidi. Mshikaji wako Mheshimiwa Mzava. Rafiki yako, mtani wako sana, anakuambia umeupiga mwingi sana, umeeleza vizuri sana. Anasema na yeye pia amepata darasa tosha, na anasema kwa msimamo wa kamati yenu anaamini kwamba serikali italifikisha mwisho sasa swala hili.
Oh, asante sana. Asante sana Timothy. Asante sana Timothy.
Mshikaji wako mwenyewe.
Sana sana.
Basi sawa. Hivi wafu Usinijibu, lakini uliniambia una mpango wa kugombea unaibu spika, sijui uliishia wapi? Maana sikukuona hata kama wakati ule.
Wakati ule hizo zilikuwa pilika. Zilikuwa pilika za kupoteza watu direction ili tutulize mzuka kidogo.
Sawa. Mtazamaji ni Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo Magharibi. Yeye ni mhandisi wa mitambo, lakini vile vile amefanya vitu vingi vingi, amekuwa mhudumu wa ndege shirika letu la ndege la ATCL, lakini vile vile amefanya masuala ya masoko. Yeye ni mtaalamu wa mambo ya masoko na amefanya kazi hiyo kwenye makampuni makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo utaelewa ni kwa kiasi gani ni mtu ambaye ameshiba mavitu kwenye kichwa chake, na ndio maana ameweza kutupatia darasa ambalo leo tumeweza kulipata. Tunakushukuru sana mwa engineer, lakini vile vile tukushukuru sana wewe mtazamaji kwa kutufuatilia kuanzia saa 12 mpaka sasa, kwa sababu kama si wewe si sisi, yani hatuwezi kuwa hapa kama si wewe mtazamaji kutufuatilia na kutupa heshima ya kututazama. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus kwa niaba ya mwenzetu James Tulpa Tulpa, ambaye pia kwa niaba ya Samu ambaye yuko likizo, nipo na mzee babu hapa Paul James PJ. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea James Tulpa Tulpa atakuwa anarejea hapa kwa ajili ya bench la ufundi. Binti Lindi hapa.